TaarifaKuu halisi na sahihi.
Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Amoth amesema kwamba ugonjwa wa kisonono sugu uligunduliwa kutokana na utafiti uliofanywa na taasisi ya utafiti wa madawa KEMRI Nairobi. Kulingana na taasisi hiyo, sampuli 400 zilichukuliwa kutoka kwa makahaba jijini Nairobi, ambapo sampuli moja ilionyesha kuwa na aina ya kisonono ambayo ina ushindi dhidi ya madawa na tiba yoyote. Aidha, aina hii ya viini vya kisonono imepatikana katika mataifa ya Uingereza, Thailand na Japan. Daktari Amoth amewahimiza Wakenya kuwa waangalifu zaidi au hata kutumia mipira wakati wa kushiriki katika ngono. Kesi ya mtoto Sagini inasikizwa hii leo katika mahakama ya Kisii. Mtoto huyu alipatikana ameng'olewa macho nyumbani kwao. Shangazie na nyanyake ni baadhi ya wale watafikishwa kizimbani. Kisa hicho cha kung'olewa macho mtoto Sagini kilikashifiwa sana katika mitandao ya kijamii na kutoka kwa viongozi na jamii nzima. Zaidi ya wasichana 500 kutoka kaunti ya Tana River watakosa kwenda shuleni baada ya kupachikwa mimba wakati mfupi wa likizo. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika moja la kupambana na dhuluma za kijinsia likiongozwa na mkurugenzi wao Ralia Hassan, ni kwamba maeneo ya Tana Delta yameathirika zaidi, huku wasichana 225 wakiwa na mimba, Tana River ikiwa na visa 178, huku Tana Kaskazini ikiwa na visa 97. Wakazi wa Kirima katika wadi ya Olikrei, eneo bunge la Kajiado Kaskazini, wanaishi kwa hofu ya uvamizi wa nyati ambaye hivi karibuni aliwashambulia kijana na mzee mmoja na kuwaacha na majeraha mwilini. Kwa mujibu wa wakazi hawa, nyati hushambulia mashamba yao hivi kwamba hawapati mazao shambani. Wakazi hawa wamesalia kuwasha moto na kulala nje ili kuzuia uharibifu wa vyakula vyao shambani. Aidha, wanaitaka idara ya KWS kuwapa suluhu ya kudumu. Uongozi wa hospitali ya Naivasha Level 4 umebanduliwa. Hii ni kufuatia kilio na maandamano kutoka kwa wakazi wa Naivasha kuhusu utepetevu kazini. Hatua hii imekuja siku mbili tu baada ya mwanamke mmoja kuaga baada ya kufuja damu nyingi baada ya kujifungua katika hospitali hiyo.
Hii ni TaarifaKuu halisi na sahihi.